Kujenga maisha yetu katika mwamba na si vinginevyo. Glory be to God. Mimi ningekuwa wewe ningeshaanza kumwambia Bwana, nisaidie nipite kupitia mlango ulio mwembamba, niepushe na kupitia mlango mpana, njia pana ambayo watu wengi wanaiona na wanapita. Niepushe Bwana. Hayo ndio angekuwa maombi yako. Usione haya, hata kama unajijua uko kwenye mlango mpana, mwambie Bwana, hili somo limekuja kwa sababu siwezi kujitoa mwenyewe kwenye mlango mpana, lakini Bwana nisaidie kwa nguvu ya neno lako, nitoe. Sihitaji mtu anayeshangaa shangaa. Ikishafika mahali hapa, wewe tumbua macho tu, nitakutoa nje. Nahitaji kuona mtu anayepambania maisha yake. Nahitaji kumuona mtu anayelilia uhai wake na roho yake kwa Bwana. Yes. Piga hatua moja hapa mbele, tumwabudu Mungu kwa karibu zaidi hapa. Wewe ulioko huko nyuma, piga hatua moja hapa mbele. Yes. Kimbilia kwenye madhabahu ya Bwana. Mikono yako ikiwa juu namna hii, ishara ya kusalenda mbele za Bwana. Yes. Ukija hapa shughuli ni moja, tumlilie Mungu aliye hai, usimwangalie mtu. Muulize Bwana, mwisho wangu utakuwa wapi? Nitakuwa na mwisho gani mimi? Tafakari huo wimbo na kumlilia Mungu aliye hai. Ah, yes. Nyosha mikono yako kwa Bwana, macho yako yakiwa yamefungwa, mtafakari Mungu, tafakari Mungu. Moja zaidi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Twende, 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 twende. Mwabudu Mungu aliye hai. Mwabudu Mungu aliye hai. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Bwana. Mwambie Mwokozi akupe hatua moja zaidi. Yes. Yes. Endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Yes, fanya jambo jipya e Bwana. Sema na Mungu, sema na Mungu. Mdomo wako usio umefungwa. Fungua mdomo, zungumza na Mungu aliye hai.
Na kuwa na utulivu mkubwa mbele za Bwana. Ni muda wetu wa kujitafakari. Kila mmoja macho yake yamefungwa na kumtafakari Mungu aliye hai. Somo hili Roho Mtakatifu amelileta, na wewe unajua kabisa miongoni mwa njia mbili zile, njia nyembamba na njia pana, unajua wewe uko kwenye njia gani? Unajua wewe uko kwenye njia gani? Miongoni mwa matunda yale yanayozalishwa, mema au mabaya, wewe unajua maisha yako yanazalisha matunda gani? Miongoni mwa kauli zile mbili za Yesu, mtu anayetenda mapenzi ya Mungu au anayesema tu Bwana Bwana alafu atendi mapenzi ya Mungu, wewe unajijua uko sehemu gani, uko sehemu gani? Lakini unafahamu maisha yako umejenga kwenye msingi upi? Msingi upi? Umejenga kwenye mwamba au umejenga kwenye mchanga? Wewe unafahamu. Yesu amelileta somo hili ili kubadilisha nia zetu. Kama tuko kwenye njia iliyopana, basi tutoke tuje kwenye njia nyembamba, kwa sababu njia nyembamba iliyosonga ndiyo aina ya mlango na aina ya njia itakayotupeleka kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini njia pana inatupeleka upotevuni. Unasikia kutubu mbele za Mungu aliye hai au unaona ni sawasawa? Unasikia majuto au unaona ni sawasawa kwenda kupitia njia hiyo pana? Msaada wa Mungu uko mahali hapa mchana wa leo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Sema kwa kumaanisha, kwa uaminifu wako, kwa sababu ulikuja ili kunionyesha njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Ulikuja ili kunionyesha aina ya mlango. Leo ninakataa mlango ulio mpana kwa jina la Yesu. Mlango ulio mpana unaonipeleka upotevuni kwa jina la Yesu ninakataa. Ninaomba rehema zako, ninaomba huruma zako, nisaidie Yesu Kristo kuniweka katika mlango mwembamba na katika njia iliyosonga ili niweze kuingia katika ufalme wako. Niko tayari kuonywa, niko tayari kukemewa, niko tayari kuelekezwa, niko tayari kuelekezwa kwa neno lako. Yesu, nisaidie nizae matunda mema. Yesu, nisaidie nitende mapenzi yako. Yesu, nisaidie nijenge maisha yangu kwenye mwamba, kwenye mwamba, kwenye mwamba, kwenye mwamba. Mafuriko yakija yashindwe, dhoruba zikija zishindwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa dhoruba za kichawi, nakataa dhoruba za kiganga, nakataa dhoruba za kilevi, nakataa dhoruba za zinaa. Haya, nenda, nenda, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Kataa kila aina ya dhoruba, jenga maisha yako kwenye mwamba katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Oh Baba Mtakatifu, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba neema yako Bwana. Kila aliye kwenye njia pana, Baba, ukamlete kwenye njia nyembamba, kwenye mlango mwembamba, e Bwana, kwenye njia iliyosonga katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili tuingie kwenye ufalme wako. Nguvu zako e Bwana juu ya watoto wako, nguvu zako e Bwana juu ya watoto wako, nguvu zako e Bwana juu ya watoto wako, katika jina la Yesu, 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 na kwa damu ya mwana kondoo.
Nina haja nawe Bwana, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe.
Jesus. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Tumefika mwisho wa ibada yetu katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Ninaomba nguvu iliyo kwenye neno lako e Bwana ikaendelee kufanya kazi ndani ya kila mtoto wako aliyefika mahali hapa na yule ambaye atakuwa anapokea ujumbe huu kwa njia ya social media. Kwa damu ya Yesu Kristo, Baba tusaidie, tuepushe na udanganyifu mwingi ulioko duniani ambao Bwana unatupeleka katika njia pana na kututoa katika njia iliyosonga, katika mlango mwembamba. Baba Mtakatifu, asante kwa ujumbe huu e Bwana. Ninaomba e Bwana ujumbe huu kalete matokeo katika Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako Jehova. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda kwa kipindi kizima cha nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2024 e Bwana. Tumeuona wema wako Jehova, tumekuona ukitupigania na maadui, tumekuona ukitulinda, tumekuona ukitutetea, tumekuona ukituhifadhi, tumekuona ukitulisha, tumekuona ukitupa neema ya kulipia watoto school fees, tumekuona e Bwana ukitenda mambo ya ajabu, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Baba, tunapoanza nusu ya pili e Bwana mabwana ya mwaka wa 2024, tunaomba ulinzi wako e Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba baraka yako, tunaomba uponyaji wako, tunaomba ulinzi wako Jehova. Baba, tembea na kila mwana Potters, tembea e Bwana na watoto wako Jehova. Baba, ukatupe chakula, ukatupe fedha, ukatupe mahitaji yetu ya kiroho na kimwili, ukatuzuie e Bwana mguu wetu kwenda kwenye maovu Jehova, tukaongeze kiwango cha utakatifu na kukupenda wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Asante, asante.